Kutokana na tabia zilizopo kwa baadhi ya Waislamu, unaweza ukakuta Waislamu wamekaa wanabishana katika jambo na kila mmoja anachangia, lakini hakuna hata mmoja miongoni mwao, wanaweza wakawa ni kundi kubwa, ambaye anayoyasema amenukuu kwa sababu karejea kwenye kitabu fulani, labda katika kauli fulani za wanazuoni. Anasema i'malan lilaqli, anatumia tu akili yake inavyomtuma. Na hakuna hatari kama kumsemea Allah, kama kunakish katika masala ya elimu, hasa yanayohusiana na mambo ya aqida pasina kuwa na elimu. Ni hatari sana katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Katika jumla ya mambo makubwa aliyoharamisha Allah, at-taqawwulu ala Allahi bila ilm, ni kumsemea Allah pasina kuwa na ilmu. Na leo hii lil asaf, kwa bahati mbaya sana, kwenye Uislamu kila mtu anasema, yani kama hakuna vidhibiti, kila mmoja ni sheikh, kila mmoja anaweza kusema. Tukija kwenye mambo pengine fani hizi za watu, tukitaka kuzungumzia mambo yanayohusu kiwiliwili cha mwanadamu utasikia haya mambo ya madaktari bana, lakini Qur'ani kila mmoja anaweza akasema mimi sijasoma, lakini kwenye dini unidanganyi. Haya maneno ni maneno mabaya sana na ni tabia mbaya, tuiepuke. Kwa nini ni hatari? Kwa sababu kila unachokisema kinaandikwa, utakwenda kuulizwa. Sasa wewe ulimsemea Allah subhanahu wa ta'ala, aya hii unajua maana yake ni hivi, nani kakwambia ndiyo maana yake? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula.